Habari gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumbale Babas, mwandishi msomi, nikiwa hapa katika viunga hivi vya mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha vilivyomo katika jengo la kituo jumuishi cha utoaji haki nyuma yangu hapa. Na kikubwa ambacho kimenileta hapa ni kuripoti kesi inayomkabili aliyekuwa mkurugenzi wa jiji la Arusha pamoja na wenzake wawili. Kumbuke kwamba mkurugenzi huyu anafahamika kwa jina la Daktari John Pima, ni daktari wa masuala ya uchumi ambaye aliajiriwa na serikali kwa nafasi hiyo ya ukurugenzi wa jiji la Arusha miaka miwili iliyopita. Akahudumu hapo hadi Mei 24 mwaka 2022, kwa maana ya mwaka huu, ambapo tuhuma zake za ubadhirifu wa mali za umma, lakini pia kuingiza kiasi cha fedha kwa watumishi wa jiji la Arusha ambazo fedha hizo zilidaiwa na Mrisho Mashaka Gambo, mbunge wa Arusha mjini, kwamba ni kinyume na utaratibu mbele ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa. Na baada ya kulalamikiwa hivyo au tuhuma hizo kuibuliwa, Waziri Mkuu akamsimamisha mkurugenzi huyo pamoja na watumishi wengine watano wa jiji la Arusha, kisha kuiagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, lakini pia na mkaguzi mkuu wa serikali yani CAG kuchunguza tuhuma hizo zinazokabiliwa mkurugenzi huyo ni za kweli ama la. Sasa uchunguzi huo ukafanyika na leo hii ni matokeo ya uchunguzi ambao umefanyika. Aliletwa hapa mnamo tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2022 na kushtakiwa hapa kwa kesi mbili za uhujumu uchumi, huku kielezwa pia katika hizo kesi ambazo alishtakiwa nazo ni namna hiyo hiyo ya kutumia fedha za umma kuchukua fedha hizo na kuweka kwenye akaunti za watumishi wa umma. Na leo hii pia ukiacha zile kesi mbili ambazo alikuwa ameshtakiwa pamoja na wenzake watano, leo tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2022 amefunguliwa kesi nyingine ukiacha zile mbili za uhujumu uchumi. Leo tena akafunguliwa kesi ya tatu ya uhujumu uchumi ambayo imepewa nambari 5 mkwaju mwaka 2022. Katika kesi hii ameshtakiwa na wenzake wawili, tofauti na zile mbili wameshtakiwa na wenzake watano. Leo kuna wawili ambao wametoka katika shauri hili. Washtakiwa walioshtakiwa katika shauri hili la uhujumu uchumi nambari 5 mwaka 2022, Pima pamoja na wenzake yumo Mariamu Mshana pamoja na Innocent Maduhu. Mariamu Mshana yeye alikuwa ni mkuu wa idara ya fedha katika jiji la Arusha, wakati Innocent Maduhu yeye alikuwa ni mkuu wa idara ya takwimu na uchumi katika jiji la Arusha. Katika mashtaka haya ya uhujumu uchumi amesomewa mashtaka sita ambayo wanakabiliwa nayo, na katika shtaka la kwanza ambalo wanakabiliwa nalo wote watatu ni shtaka la ufujaji na ubadhirifu wa mali za umma, ambapo inaelezwa kwamba wote hawa watatu wamefuja kiasi cha fedha milioni 103 ya mwajiri wao wakiwa watumishi katika jiji la Arusha, wakiwa chini ya wizara ya TAMISEMI, chini ya mwajiri wao ambao ni katibu mkuu wa wizara hiyo. Lakini shtaka la pili linawakabili pia wote hawa watatu, ikielezwa kwamba walifoji nyaraka kumdanganya mwajiri, huku akieleza kwamba mshtakiwa watatu ambaye alikuwa ni mchumi wa jiji la Arusha anadai kiasi cha fedha milioni 103 kutokana na kazi aliyoifanya kupeleka moram na mchanga katika mradi wa kuzalisha matofali. Na shtaka la tatu pia linawakabili washtakiwa wote watatu, huku ikieleza kwamba walifoji nyaraka ili kujipatia kiasi cha fedha milioni 103 ya mwajiri, huku akimdanganya kinyume na kifungu cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa kifungu namba 22, ikielezwa kwamba katika nyaraka hiyo ya madurufu ya shughuli za mwajiri walieleza kwamba mshtakiwa nambari 3 Innocent Maduhu anadai kiasi cha fedha milioni 103 ambazo zimetokana na mchanga na moram ambazo alipeleka katika mradi wa matofali. Lakini shtaka la nne ambalo pia linawakabili washtakiwa wote watatu akiwemo Dr. Pima, Mariamu Mshana pamoja na Innocent Maduhu, inaelezwa kwamba pia walibadili nyaraka, lengo likiwa ni kumdanganya mwajiri, huku ikieleza kwamba ni marejesho ya fedha za masurufu ya safari, ambapo mshtakiwa nambari 3 Innocent Maduhu alikuwa akidai kiasi cha fedha milioni 103 ambazo pia alikuwa akidai kama marejesho ya moram na mchanga ambao alipeleka katika mradi wa kufyatua matofali. Shtaka la tano ambalo lina mkabili mshtakiwa nambari 3 peke yake ni utakatishaji wa fedha, ambapo Innocent Maduhu akiwa kama mchumi inadaiwa kwamba siku ya tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2022 alitakatisha fedha ambazo alizipata kinyume na utaratibu ambazo zilikuwa za mwajiri wake kwa kununua gari aina ya Subaru. Lakini shtaka la sita na la mwisho pia linawakabili washtakiwa wote watatu, Ambao ni shtaka la utakatishaji fedha, ambapo inaelezwa kwamba hawa wote walijipatia kiasi cha fedha milioni 103 ambazo wanafahamu kwamba walijipatia kinyume na utaratibu kwa kumdanganya mwajiri wao fedha hizo ambazo ni mali ya bosi wao ambaye alikuwa amewajiri kwa maana ya Wizara ya TAMISEMI. Baada ya kusomewa mashtaka hayo yote, watuhumiwa wote mbele ya hakimu Biton Mwakisu walikana kuhusika na mashtaka yote hayo sita. Baada ya kukana huko, washtakiwa hao wote wamerudishwa rumande baada ya kesi hiyo kuahirishwa hadi siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 7 mwaka 2022. Tunatoka mahakamani hapa leo hii kwa mara ya kwanza Mariamu Mshana amefika mahakamani na kuunganishwa na washtakiwa wengine. Kumbuka kwamba Mariamu Mshana ndiye mtuhumiwa ambaye ilielezwa kwamba alikimbia na alitoroka kukamatwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, yani TAKUKURU. Leo kwa mara ya kwanza baada ya wito au oda ya mahakama amefika na kuwa miongoni mwa watu waliojumuishwa katika kesi hizi ambazo zinamkabili aliyekuwa mkurugenzi wa jiji la Arusha pamoja na wenzake. Kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, kutokana na kosa ambalo wanashtakiwa nayo katika haya makosa sita, hasa kosa la utakatishaji fedha, washtakiwa wote watatu hawa wanakosa haki ya kupata dhamana kama ambavyo sheria hiyo ya mwenendo wa makosa ya jinai katika ukurasa wa 20 kifungu namba 48 kifungu kidogo cha 5 kinavyoeleza kwamba kuna makosa ambayo ya uhujumu uchumi unaweza ukapata dhamana kama yale ya awali ambayo alikuwa ameshtakiwa nayo John Pima, ambayo hadi leo hii mahakamani mawakili wake wanaeleza kwamba walishindwa kutimiza matakwa ya dhamana hiyo, kwa hiyo aliendelea kubakia mahabusu na leo hii amekuja akitokea magereza Kisongo. Kwa hiyo kwa mujibu wa kesi hizi anazokabiliwa nazo, hasa kosa la utakatishaji fedha kupitia kifungu hicho cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ukurasa namba 20 kifungu cha namba 148 kifungu kidogo namba 5, wanakosa dhamana kutokana na kuwa na kosa hilo la utakatishaji fedha ambalo anashtakiwa nalo John Pima pamoja na wenzake hawa watatu. Kutoka katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Tufuatilie tena wakati mwingine kesi hii itakapoletwa hapa siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 7 mwaka 2022. Kwa heri.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.